Wapo watu wanaodai kuwa Diamond Plutnumz alimtumia Zuchu kama daraja tu kuelekea safari yake ya kumpata mwanamke yule wa ndoto zake, mwanamke yule ampendaye kwa dhati. Lakini ukweli huu anaujua Diamond Plutnumz na Zuchu peke yao. Wawili hawa ndo wanaojua huu ukweli, na Diamond Plutnumz right now amehamisha mapenzi yake kwa mwanadada kutoka Ghana akijulikana kwa jina la Fantana. Lakini pia yale mambo yote ambao wamefanya na Zuchu yamebaki historia, lakini pia show off zote walizofanya na Zuchu zimebaki historia, na wawili hawa sasa hivi inaonekana hawako katika hali nzuri, lakini ni kwa sababu tu kazi inaunganisha, ni kwa sababu tu Zuchu yuko chini ya record label ya Diamond Plutnumz. Ndio hicho kitu kinawafanya wawili hawa waendelee kuwa watu ambao wanaelewana, wawili hawa waendelee kupiga kazi, wawili hawa waendelee kufanya mambo ambayo yanaweza yakafanya mziki wao uende kuwa zaidi na kuwa international zaidi, lakini si vinginevyo na si masuala ya mapenzi, kutokana kile ambacho sasa hivi kinaonekana kwamba Diamond Plutnumz sasa hivi ana mpenzi mpya kutoka nchini Ghana. Lakini pia Zuchu kwa upande wake anatakiwa na katika moyo wake anatamani Diamond Plutnumz amwombe msamaha kwa kile ambacho wamekifanya na kwa kile ambacho Diamond Plutnumz ameamua kukifanya baada ya wawili hawa kuonekana kuwa ni wapenzi kwa muda mrefu, lakini ghafla pinvu Diamond Plutnumz akahamisha mapenzi kwa mrembo huyu ambaye anajulikana kwa jina la Fantana, na Diamond Plutnumz pengine atasikika akisema kwamba Zuchu nisamehe kwa yote yale ambayo nimetenda, kwa yote yale ambayo tumetenda, kwa sababu sasa hivi mapenzi yangu nimehamishia kwa mwanadada mwingine akijulikana kwa jina la Fantana kutoka Ghana. Lakini pia wapo watu wanaodai kuwa relationship baina ya Diamond Plutnumz na Zuchu ni fake relationship, na hiyo ipo kwa ajili ya kutafuta attention na ipo kwa ajili ya kufanya watu waendelee kuwazungumzia zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini wapo watu wanaodai kuwa hii kitu ni real, hii kitu ni kwa sababu Diamond Plutnumz ni bosi wa Zuchu, so Diamond Plutnumz pengine anamtumia Zuchu kama kipozeo tu, lakini hili halina ukweli wowote, hii ni tetesi tu. Na like right now story ni kwamba Diamond Plutnumz sasa hivi ameweka wazi kuwa yeye na Zuchu sio wapenzi tena, na inaonekana Diamond Plutnumz amehamisha mapenzi yake kwa huyu mrembo mpya kutoka Ghana. Mapenzi yake amehamisha kwa 100% na wala hata hana mpango wowote wa kuwa na mwanamke yeyote. Labda pale ambapo Diamond Plutnumz ataamua mwenyewe kuachana na huyu mwanadada kutoka Ghana na kuamua kurudi kwa Zuchu ama kwa Zari, japokuwa Zari mwenyewe alishaweka wazi kuwa yeye hana mpango wowote wa kurudiana na Diamond Plutnumz. Anachokifanya sasa hivi ni kufanya mambo ya kuandaa sherehe yake ambao harusi itafungwa pale Uganda. So kama bado hujajiunga na familia ya Bongo News, tafadhali bonyeza maandishi mekundu yanasomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa pale tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo News, the best media.